Karibu sasa kwenye dimba ambalo liko pembezoni mwa kisiwa hiki cha Fungu ya Siri. JKT Tanzania wanacheza na Yanga Sports Club. Hapa mmoja anashika nafasi ya kwanza, mwingine anashika nafasi ya 15. JKT Tanzania lineup ambao wameitoa leo hii haina tofauti kubwa sana na jana. Amebadilika mchezaji mmoja tu hapa. Elisa Simu mwamuzi wa kati anasaidiwa na Zawadi Yusuf na Omar Kambangwa senior huyu. Kikosi cha Yanga kile kilichopangwa jana na kilichopangwa leo ni kile kile, hakijabadilika kitu chochote hadi Tanzania mpaka sasa na magoli yake matatu na assist moja. Na mkabumu ndo limeanza namna hiyo. Karibu kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania wakiwakaribisha Young Africans. Kenneth Maxi Mpia Nzengeli anaweka kwenye njia ndani kule kwa Yao Kouassi, ndani ya box Yao Kouassi, nafasi ile kwa Yanga. Goal kick. Nambari 2 anasema mpira ulishatoka nje ule. Kwa namna alivyoona yeye kwamba naam, ni kweli mpira ulitoka nje. Yuko sahihi Omar Kambangwa. Stefan anaitupa kwenye njia ndani kule kumtafuta Musonda, 50-50 na goalkeeper na wai nzuri, goalkeeper Yakubu Suleiman. Maxi Mpia Nzengeli anawekewa tena ndani huku. Maxi finya maridadi, Maxi, mpira ukienda nje ni goal kick kwenye target sahihi, mpira wake ukienda nje pembeni kule kwa Shiza Ramadhani. Kichuya anaitumbukiza ndani kule, namtaka goalkeeper na uwayo anakamata Djigui Diarra. Pengine kama angekaa mbele angeweza kuokota dodo lile. Mashabiki wa Yanga wakionekana hapo. Huyu wa Simba huwa akosekani mechi zote za Yanga. Za Ndemla zinapigwa moja moja maridadi na JKT. Imekuwa ndefu ndani huku na imefika, kibendera kiko chini. Ingia nao ndani huku George Amani Wawa. Ingiza ndani kuna babatiza mpira ule. Na uwayo nakamata goalkeeper Djigui Diarra. Iliyoko kwenye njia maridadi sana ile kwa George Amani Wawa. Lakini cross yake ikawa sio hatarishi kwa Yanga. Cheza na Hassan Nasoro Maulid. Imefika kwenye njia ndani huku kwa George Amani Wawa. Nafasi nyingine kwa JKT inaingizwa ndani kule, anacheza goalkeeper na ukamata Djigui Diarra. Ila cross zote zinaishia kwenye mikono ya goalkeeper Djigui Diarra. Alitumbukiza ile George Amani Wawa. Kamnyanyua huku Malale 50. Machezo Hassan Nasoro Maulid anaweka kwenye njia ndani kumtafuta Ndemla huku. Ndemla ndani ya boksi, nafasi kwa JKT. Ndemla! Mpira unapitiliza ule wenyewe. Si nzuri sana ile kwa JKT. Moja nafasi nzuri sana ameipata hapa JKT. Saidi Hamisi. Mpira umeenda umezunguka ukatoka ule. Oh. Age. Weka kwenye njia ndani kule kumtafuta Joseph Gede, mpira unanata kwenye kidimbwi cha maji. David anatumbukiza kubwa ndani kwa lango la timu ya Yanga. Bado nafasi nyingine tena kwa Kichuya, kanaondosha Ibrahim Bacca. Bado pigwa tena shuti lingine, anaondosha kule Ibrahim Abdullah Bacca. Ngoma iko kule kule, anaweka kwenye njia George Amani Wawa, ondosha tena Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. JKT wamecharuka kweli kweli kama nyuki kwenye mzinga. Ndemla naye anaingiza ndani kule. Sabilo apoteza mpira ule. Ametoa mipira miwili mfululizo pale Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. JKT Dilunga yupo nje bado anajerejea leo, kawa naye mshangiliaji tu huku Hassan Dilunga. Naam, filimbi ya mwamuzi Heri Sasi ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwenye uwanja wa Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo. Na kwa filimbi hiyo sasa ndo tutakwenda kulianzisha tena dakika nyingine tena 45 ili tuweze kutimia zile 90. Aziz Ki bado anachopo ndani tena huko kwa Maxi Mpia Nzengeli, cheza na pangwa goalkeeper, nafasi ile kwa Musonda, bado Musonda anababatiza ile, bado unakwenda nje, anauwai goalkeeper kabla hujatoka. Pengine hili ndio shambulizi kali zaidi ndani ya dakika zaidi ya 57 ambazo Yanga ameshacheza mpaka sasa. Aliweka kwenye njele Maxi akaikunguta ile, lakini goalkeeper aliiona.
Yakubu Suleiman Zuma, mpira ukienda nje, yupo chini mchezaji wa JKT hapa. Mpira ulikuja Yao Kouassi akauchukulia mbele ya uso wa Kichuya. Kennedy Musonda cheza na Mzize, Mzize goal kick tu, mambo hayajakaa sawa, akimwingiza Lianga kwenda kuongeza kasi ya ushambuliaji, anaonekana kusukumana sukumana pale, shughuli ilikuwa nzito. Malale 50 anasema vipi tena? Azizi anaweka pembeni huku kwa Yao Kouassi, unazungusha mkubwa ndani kule, cheza na pango uzuri golikipa Yakubu Suleiman anacheza faul ile Farid Mussa, free kick anapata JKT. Midfield ya mpira, pasi yake muonekana, lakini bado imefika nafasi ile kwa JKT. No. Hassan Kaparata midfield ya mpira alimuona kule alipo Sabilo, lakini umaliziaji wake haukuwa sawa sawa. 6-2 Sabilo. Njia kwa Mzize, Mzize anaingia nao ndani kwa nguvu, Mzize cheza golikipa anautema, rudishiwa tena Nungu Nungu Mkude amepiga ndefu ndani kule, imemkuta Yao Kouassi Attohoula anaitumbukiza ndani kule, cheza maridadi wanaotoa bado Yao Kouassi tena, bado Kwasi anaamua kumtoa nje, rosha mpira ule JKT anaamua amecheza foul. Kadi ya njano ikienda kwa Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Dakika 5 zimeongezwa. Aucho anaitumbukiza ndani huku, gonga ile imegoma voli ile ya Yao Kouassi Attohoula. Goal kick. Anazidiwa maarifa, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Aucho kachezewa ndivyo sivyo, kuna hali ya sintofahamu. Joseph Gede si mpole mpole hivyo kama anavyoonekana. Ni faulu na ni free kick ambayo ataipata Yanga. Aliondoka nao ile, alivutwa jezi, lakini pia akakutana na daruga lingine. Free, ngoja tusubiri tuone. Aziz Ki, Faridi amewekewa tena, Faridi tumbukiza chini ndani kule. Mwamuzi anasemaje? Yanga wanashangilia, mwamuzi anasema hapana. No, no, no. Iliwekwa kwenye njia ile. Joseph Gede, wacha nijiridhishe tena. Ikiwa dakika za jioni amepanda nayo Magulu, Najim Magulu tumbukiza ndani kule, kauzuri bado Ndemla. Yanga wanashambulia wote sasa, pigwa mpira mrefu kule, Aucho anaambiwa amecheza foul na kadi ya njano anaonyeshwa. Nungu Nungu anaweka kwenye njia huku, ameondolewa kwa mkono akitegemea apate foul. Mwamuzi anasema hapana. Dakika 90 zimemalizika, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo. Takwimu kuonyesha mipira ni 2-3 iliyolenga lango ikienda nje 5-7. Full time JKT Tanzania 0 Yanga 0.